Katika Sahihi al-Bukhari riwaya ya 1127 kwamba Imam Ali amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba Mtume taraqahu wa Fatimata, aligonga mlango wake yeye na Fatima binta nabii lailata, usiku mmoja. Faqala, Mtume akamwambia Fatima na Ali, ala tusalliyan, mbona hamsali? Faqultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, anfusuna biyadillah, nafsi zetu sisi ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Fa idha shaa yab'athana ba'athana, akitaka kutuamsha basi atatuamsha, tutasali. Mtume jawabu hili la Imam Ali halikumridhisha. Fansarafa hina qulna dhalik, Imam Ali asema Mtume akaondoka tulipojibu hivyo. Walam yarji ilayya shay'a, hakurejesha neno lolote kwangu mimi. Thumma sami'tuhu wa huwa muwalli, kisha alipogeuka nikamsikia yadhribu fakhdhahu, anagonga paja lake kama vile alichukizwa na jawabu hii aliyopewa na Imam Ali. Wa huwa yaqul, kwa anasoma ile aya iliyoko katika Surat Al-Kahfi aya 54 inayosema wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye mjadala sana, ni mwenye kupenda mijadala, akirifaa akikusudia kwamba Imam Ali ni mtu wa kupenda jidal. Hivi ndivyo vitabu vya Ahlusunna vinavyomuonesha Imam Ali kwamba alikuwa hasali swala za usiku, na alipokwenda kuamshwa na Mtume alitoa udhuru kwamba yeye ni mja Mwenyezi Mungu, Mungu akitaka atamwamsha kusali, hataki ndio hawezi kuamka akasali. Kwa hivyo unapoona picha kama hii anayopewa Imam Ali, kuna message fulani hapo kwa watu ambao wana akili timamu, wanataka kutuambia kwamba Imam Ali alikuwa hajali kusali sala za usiku, na kusali sala za usiku pamoja na kwamba sio faradhi wala wajib, lakini moja katika sifa za watu wema ambao wamesifiwa katika Qur'ani kwamba walikuwa qalila min al-laili ma yahjaun, kidogo katika usiku wao huwa wanalala, au kumi laila illa qalila, anaomba Mtume simama usiku isipokuwa kidogo tu. Na aya nyingine nyingi ambazo zimewasifu Waislamu na waumini wa kawaida tu ambao wanasali sala za usiku. Kwa hivyo Ali anapewa sura hii na Imamu al-Bukhari kuonesha kwamba Ali hakuwa chochote, si lolote si chochote, alikuwa akijadiliana na Mtume na kwamba hakukubali ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiona mtu tayari ameshapewa picha hii ya Imamu Ali katika mawazo yake tokea wakati mdogo, tokea mdogo mpaka amekuwa mkubwa, kitabu kuja kumwambia kwamba Imamu Ali alikuwa ni bora kuliko Abubakar na Umar.